Hakuna kitu kirahisi kama kuwa mwanaume. Kuwa mwanaume ni kuamka asubuhi na kwenda kazini. Yaani ni kwenda kutafuta pesa na ni lazima uzipate, maana ukikosa hakuna atakayekuelewa. Kuwa mwanaume ni kuwa na pesa muda wote, maana hauwezi jua muda gani mama, baba, wadogo zako, mjomba, shangazi, bibi, babu, binamu zako, mpenzi wako wanaweza kukupigia simu wakihitaji pesa, na hakuna hata mmoja anayetaka kusikia kuwa huna pesa. Kuwa mwanaume ni kuchanganyikiwa, maana tulifundishwa kuwa hatutaki kuingia kwenye mahusiano mpaka utakapooa. Lakini ukiamua kufuata hiyo sheria na ukawa huna mahusiano, watu wanaokuzunguka na wazazi wanaanza kupata wasiwasi kwamba ni mzima ama una matatizo. Ukiamua kutafuta msichana, wanakwambia kuwa hawakukufundisha hivyo. Wanaume ni kutatua changamoto za wengine na hakuna anayejali za kwako. Yaani ni kutoka na kuingia mtaani kutafuta msichana mzuri, unamshawishi mpaka anakubali, akikubali anakuwa yatima, yani kila jukumu lake linakuwa la kwako. Yaani ni hivi, kila anachokitaka umpe na kwenye tendo alizike, alafu na pesa umpe. Wanaume sio kufanya kimoja katika hivyo viwili, hapana, ufanye vyote kwa pamoja, kwa sababu ukimpiga show na akalizika lakini usimpe pesa, atatafuta mwenye pesa. Na ukitoa pesa afu upigi show, atatafuta mwenye show. Wanaume ni kumhudumia mwanamke wako apendeze, watu wamsifie na hakuna anayekumbuka kuhusu wewe. Wanaume ni kutembea huku unaongea peke yako, ukiyapanga mambo hayapangiki, watu wanaokutazama wakuone wewe ni chizi. Wanaume ni kutafuta pesa kisha umpe fundi aijenge nyumba yako. Hapana, sio nyumba yako, ni nyumba ya mwanamke. Sikia, ili uwe mwanaume, jua kuwa nyumba utakayojenga sio ya kwako, ni ya mwanamke, na wewe ni kama mpangaji tu. Kuwa mwanaume ni kutafuta mali na kuzipata zinakuwa zenu, wewe na mkeo. Mkigombana mnagawana sawa sawa. Kama mliko pamoja wakati mnatukana na bosi, usijali, hiyo ndio haki sawa, yaani 50 kwa 50. Wanaume ni kunyamaza kimya pale mwanamke anapokuonea, usije ukamgusa. Akienda kwenye ustawi wa jamii, ndugu yangu, hautoki. Wanaume ni kutabasamu muda wote kama sangwinyi, maana umeambiwa ukinuna unakuwa mbaya. Kulinda na kuitunza familia yako ni jukumu lako, yaani namaanisha mkeo, watoto wako, wakwe zako, shemeji zako na kila mmoja anayemhusu mkeo. Usisahau ndugu zako, maana ukiwaacha watasema umerogwa na mkeo, umewasahau ndugu zako. Wanaume ni kukosa usingizi usiku wa manane ukiwaza kuhusu kesho, huku mkeo anakoroma pembeni yako. Wanaume ni kuwa na pesa za kutosha na ufanye mazoezi, utafute six pack kama za Jux, utafute pesa ili zisije zikaisha. Usiwe bize sana mpaka ukamsahau mpenzi wako, maana hautamkuta ulipomwacha. Wanaume ni kumhudumia mwanamke hata kama chakula hakupi. Usiku ulale bila kula na chakula unakiona, eti kisa mpishi amechoka, hajisikii kupa chakula. Pakikucha uache pesa ya matumizi na pesa ya saluni na pesa ya gauni la sherehe alikuomba juzi. Mpe, usiwe na hasira naye, maana utaambiwa hasira ukaa kichwani kwa mpumbavu. Wanaume ni kubeba zege upate pesa, ununue chakula upeleke nyumbani, mamao awapikie watoto wako washibe, waanze kuimba nani kama mama. Yaani ni kuwasomesha watoto wenu shule, chuo na kuwasaidia kupata kazi, kisha wakishafanikiwa waanze kumhudumia mama yao na wewe huna maana tena. Wanaume ni kununua familia yako eti kwa nini kila siku wanakula dagaa na maharage wakati wewe haujala tangu asubuhi. Kuwa mwanaume ni kutokuonyesha udhaifu mbele za watu. Hakuna kulia hata kama ulikuwa na sababu ya kulia. Wanaume ni kunyamaza kimya hata kama umeonewa, maana ukiongea utaambiwa mlalamishi. Wanaume ni jukumu, sio cheo. By the way, usisahau kuonyesha upendo. Gusa alama subscribe na alama ya kengele itakayotokea, kisha bonyeza like, na kama una chochote tuandikie kwenye comment hapo chini. Kuendelea kuangalia video ambazo zinaweza kubadilisha maisha yako, tazama hii hapa.